Mi nimepigwa mob, nilipatikana nikienda kufungua nyumba, ndio nilikuwa naenda kufika hiyo hatua ya kwenda area ingine, but mi nashukuru Mungu sikufika hii hatua. Unaona mwenye anapiga robbery mtaa bado ni muoga, ndio najua uja grow up, uja grow kwa hiyo robbery.
Kweli.
Unajua hapa ule ni mama nani, lakini mwenye nimemnyang'anya sio hii mtaa. Si unajua tu watu wa mtaa pia.
Eh, kweli.
So tulikuwa tunanyang'anya wageni, so wewe si unajulikana, umenyang'anya mgeni au watu unaweza geuza ti huyu jamaa alikuwa na doo yangu fulani, tulikosana naye mahali, nilipita mtaa yake akanigeuzia. Sasa pia mimi nimemgeuzia mtaa yetu. Sasa unaona watu watakurudia eh.
Ground.
Wewe ni mtoto wetu, kumbe wewe uko na sasa wanaona ndio uko na tabia mbaya. Ukienda mtaa yao wanakugeuzia na kuna mahali hata huyu mtu hata umjui.
Kweli.
Sasa nikakwambia bro, nikaenda nikaoa, kuoa maisha ikakuwa ngumu. Sasa mzazi pia juu sasa ushamuendi shule, umeamua uko na bibi we sasa we ni baba mtu, uko na kwako. So akaniachilia, hakuna mtu anakusaidia, ng'ang'ana, si wewe ni mwanaume, ng'ang'ana. So niliingilia tabia ingine, nasimama pale kwa rodi nikiona mtu kama wewe Kolo unapita, Kolo ni aje manzee, Kolo nipe hapo chwani, usiponipa tunakosana. Hapo ndio sasa italidi kwa kunyang'anya tena simu. So napata mtu amenipatia. So nakumbuka kuna hizi ungekuwa unaweza kuniambia ati unataka kitu nikose. Mtu amekupea oda anataka tulituli, watu wa oda wa tulituli wako hata watano, oda ya dhiang sijui wako, tulikuwa tunaita dhiang touch, tulikuwa tunaita dhiang.
Dhiang, eh.
Oda ya dhiang sijui mtu anataka dhiang ya sijui 5K, mwingine sijui anataka bwana, unasikia hiyo pesa unasema wa.
Na hiyo masaa una.
Hey, na ule ako na dhiang na vile anakamuoga. Sasa mtamwataka uende uzie ule jamaa. Unaona? Hizo ndio vitu zilikuwa zinafanyika. So bro, maisha ikakuwa ngumu. Nikaona niache na maboi, nikuwe mkubwa kidogo. So unajua pia venye una grow, akili pia ina grow.
Inaendelea ku expand.
Nikaamua hii njia nafuata si nzuri, acha nifuate njia fulani nijitume. Nimeuza hadi Telkom line ili
By the way, kuna time nilikuwa naona ukitembeza line.
Nilikuwa nafanya hizo shughuli ili nijikeep busy. Unajua saa zingine idleness inaweza kulead to something which is unusual. Uko idle.
Na sasa nikuulizaje bro, hiyo time ulikuwa unatembezaje line na hiyo time ulikuwa hukuwa mtu mzuri?
Ndio, hiyo time nilianza kureform reform.
Mtu alikuwa anakuamini aje ndio labda?
Nikitembeza line, nilikuwa reform reform, ndio tulikuwa tunatembeza line kwa group, tuko wengi. Hiyo nilikuwa reform reform. Nilikuwa najaribu pia mimi hiyo maisha. Wenyewe maisha ili upendwe na kila mtu. Depression but it is real. Depression is real. Usione mtu chizi hapo kamchekelea. Mimi kuna siku utapata nachekelea chizi. Kama niko nayo ndampea. Juu mimi nimeipitia najua. Hiyo kitu ni nzito bro.
What's up guys, ni aje, ni Collo hapa hivi Creative Television, show moja mtaani manze. Creative Television. Before hata watch, make sure umesubscribe, make sure umecomment. Alafu ukiwa pale hivyo mtaani uko na story yako na feel kushare, kama hapa hivi tutashare story yako. Then I think story yako inaweza inspire msee pale hivyo, inaweza teach watu wengi na bado ina entertain, si ndio?
Ina entertain pia.
Yeah, so welcome bro manze. Leo I think story yako ita inspire watu pale hivyo wengi, na through hiyo pia bado najua kuna watu watasaidika, si ndio?
Watu watasaidika wengi sana.
Kweli.
Haya, nimefurahia Collo kwa kuni welcome kwa show yako ili tuweze kuongea. Ni kupiga story tu.
Kweli. Yeah, so tunashukuru sana kupata time yako kuja hapa. Na before hata tuanze sana, uweze jiintroduce pale ndio kuna wasee wenye wana watch wakujue sana, si ndio?
Kwa majina mimi najulikana kama Brayo, but saizi watu wengi wanajua kama mwalimu by profession.
Kwa hivyo sai umekuwa mwalimu?
Sahii mimi ni mwalimu by profession.
Ah, that's nice manze. Jule, vile mimi nakujua apart from watu wenye wana watch, mimi nakujua mtu different sana apart from mwalimu.
By the way, watu wengi wanashanga sana, hata watu wakiniona siku hizi naenda kufunza.
Wanasema wa Ni God.
Ni miujiza. But then Brayo, nikuulize, umesurvive aje? Unajua mimi nakujua from tukiwa wadogo.
Ndio.
Umesurvive aje ile mtaa?
Ile mtaa yenyewe ni ghetto life, but with survival decision ni wewe.
Kweli.
Ukingojea Brayo kuja kumake decision haiwezekani.
Haiwezi.
So lazima wewe ukae chini.
True.
Ujiite mkutano na umake decision. So decision uta make, it will determine whether it is right Sisi watu wa wenye tuko nje tutakusaidia kufanya kenye umemake.
or wrong. Kweli. Kweli.
Miko nenda wrong way ndakupeleka hivyo.
Ukiamua kuchoose right pia utakupeleka hivyo.
Ukiamua kuchoose right ndaku encourage.
True.
So nye mimi ndio huyo Brayo. Brayo mfupi wa Kariadudu.
Bro, nimekuwa nikiona ile, unajua ile time si tulikuwa wadogo, design kuwafikia hata ilikuwanga hard. Juu zile
Hata ulikuwa unaniogopa.
jina zenyu pale mtaa ilikuwa mbaya.
Ai.
Mara unasikia kidogo mwizi, Mwizi.
Na ilikuwa ni mchana. Mchana time kama hii. Ai, si masaa za jaba. Sasa masaa za K. Lazima uibe. Wacha nikwambie yenyewe kwa mwenye anani watch. Kolo, kitu na drive watu wengi kwa kitu kama hiyo ni hakuna kazi, alafu ako tamaa, alafu drugs. Umeweka drug kwa akili, unataka uchonge. Ndio jaba is a recreational thing, but it is also a drug.
True.
You can be used to it na uko addicted to it. Mostly addiction ya jaba ni mbaya.
Naanza kumess.
Hiyo ndio inamess maboy wengi by the way. Sisemi jaba ni mbaya, but it is good ukikula jaba wakati uko na pesa, unafanya kazi. Unafanya kazi yako, umepata salary yako, eh? Uko na do. Hata unaona sasa hivi mimi ni mwalimu, na feel poa sana. Kwa hiyo mimi hata kama sina pesa na feel I'm just okay. Because I know I'm working. There's a day itakuja.
Na unapata do yako safi.
Ni do safi. Unaona? Hata saizi ni mtu akiongea, I don't mind. Lakini hapo hizo enzi za kitambo Kolo wenyewe ni ukweli, nilikuwa mbaya. Mimi nimepigwa mob Kasabuni. Sijui ulisikia?
Kasabuni.
2019.
Nimezisikia.
Nilipatikana nikienda kufungua nyumba hapo. Sijui Kogalo.
Ilikuwa inaitwa Koto. Kogalo.
Ilikuwa inaitwa Koto hapo chini. Nikaenda kupiga, inaitwa Koto, si ndio?
Kufungua mlango wa mtu kaa yuko inaitwa Koto.
Uingie ubebe maufa, TV, unapaka ni kama umenunua, si ndio? Unaingia pale shopping. Kwanza unaangalianga kama kuna suitcase ya kubeba hizi vitu. Ukiingia una pack.
Na unajua hata si tushaifanyiwa hiyo kitu.
Si utapack.
Kuna time tulikuwa tunaishi hapa kwa mzae na place tunaenda kulala ni distance kidogo, so tulikuwa tunaishi Kariadudu, tunaenda kulala Kasabuni. So the moment tulikuja sapa kwa mzae, kurudi within 30 minutes tulirudi tukapata mlango imefunguliwa, mattress hakuna, blanketi, plus na TV na ufa yote ilienda.
Koto hata imalizangi dakika mingi. Bora umejitambua tu. Nendanga pale kama umepack zile vitu na umeingia ingia. Kwanza sasa hiyo siku bro, nimeenda na jamaa tu, sitaki kumtaja. Hakuna mtu ndakutajia. Nilikuwa na kikundi, sitataja hata jina hata mo. Nimeenda na jamaa. Tumekaa. Sasa umejua mimi najifanya roho juu. Na ubaya hizi vitu naenda kaa nimelewa. Na mimi shughuli zote nilikuwa napiga. Hakuna shughuli nishaipiga nikiwa sober. Nikisema sasa naenda shughuli nikiwa sober. Hakuna. Mimi nilikuwa na lazima nilewe ndio niingie shughuli.
Kuna courage.
Sasa tulikuwa tumelewa huko juu mahali inaitwa Koski. Nilikuwa nakunywa tu, nakunywa nakunywa, jamaa akakuja kaniambia, Brayo, kuna job.
Kuna kazi.
Na ila hiyo kazi ilichorwa na dem. Dem, ka dem waka kuchore. Akatuletea, juu anajua sisi ndio tuko na courage. Akatuambia kazi ndio hii, pale kuna kibravi. Flat screen ndio mnaita Bravia.
Bravia.
Hapo kuna kibravi, kiufa. Sasa nyi kifungu ni hii. Hii ndio kifungu, hii ndio kifungu. Haya. Sawa, we tuachie kazi. Kitu 6 kielekea saa 1.
Jioni.
Si ndio hao third floor. Do tunajua ni do namba gani. Mimi ndo huyo, mimi ndo najiongoza. Nishaingiza kifungu. Kumbe madha mwingine ako kwa si Anaosha.
Kwa sink.
Ati kijana, mbona unafungua mlango wenyewe? Ati huyu ni kazini yangu.
Amenituma kitu hapa kwa nyumba. Acha nifungue niingie.
Acha nifungue.
Atu mtu ananga kazini. Ai. Hey, mambo imeanza kuharibika. Huyu mtu ananga kazini. Hata ndugu ndiye ananga. Huyu mtu ashaishi hapo. Hii ni miaka yake nikimjua ya 4. Na hajaitembelewa hata na ndugu yake mbaya. Imeharibika. Sasa mwenye alikuwa nyuma nifungue kuja nisaidie, alikuwa anaangalia rada akasikia imeharibika.
Akatoka
Akaingia. Akaingia ingia kaniacha wapi? Ndani. Jamaa sijui alitokea wapi. Na nyundo ya kibuyu hii.
Mwenye nyumba?
Sijui jamaa tu alitoka tu hapo kwa floor tu na nyundo. Mimi kitu nilisikia ati huyu ni mwizi. Hiyo ndio kitu nilisikia last. Nikaona tu giza. Yaani alinipiga na nyundo bro. Kichwa. Nikaona giza. Sasa hizo vitu zingine zote sikusikia.
Hakuwahi jua.
Nilikuja nikajisikia nikiwa hope. Nimelala na bibi yangu pia amelala hapo kando. By that time bibi alikuwa demu wangu alikuwa nilikuwa namuita bibi. But then zile nikam to stay. Hata saizi bado siwezi marry sasa.
Na bro, we ulianza uwizi time gani?
Wizi nimeanza nikiwa uni. Ile enzi umejua nilienda uni Mombasa. By then mimi nilipita. Mtihani nilipasua, nilikuwa chopi. Pepa sikuwa nacheza nayo. Sasa pia pressure bro. Na tamaa. Na unaona jamaa amevaa timba wewe una. Sasa si mimi nimekuja nimetoka Mombasa. Na Kiswahili zangu za kuvuta vuta hizo za Mombasa. Warembo ndo hao wanapenda mtu wa Mombasa. Lakini warembo kuanga fani.
Kweli. Wanapenda vitu new.
Wanapenda vitu zingine za ujinga. Sasa kuvuta tu Kiswahili, hey, kaka, nini nini, warembo sasa ndo hao, hey. Mimi ndo huyo nimetoka Mombasani kule, mimi naita tu mambo donge donge. Ai, msichana akasikia wow. Huyu kijana siongea vizuri. Sasa Brian wa Mombasa. Nimeacha kuwa Brian wa Nairobi. Brian wa Mombasa ndo huyo akakakaa. Nikaingilia mambo. Tulikuwa long holiday. Long holiday moja inaendanga sana. Sasa nimekaa Nairobi sana long holiday from mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9. Ili tuende semester ingine. Hiyo ni second year. So ili tuende third year, semester 1. Sasa hapo ndo nimeanzia wizi. Ndio nilikuwa nakaa na maboi. Wale unawajua majina walikuwa pia si maboi wazuri kwa mtaa. Nilikuwa nakaa nao kikundi tu ya kuchonga jaba, hiyo kuchonga jaba kwa kikundi. So napata by the way, wizi yangu ya kwanza nilipiganga solo. Nilipiga peke yangu. Na nilipiga peke yangu nikiwa na courage, maboys wa kuni back up walikuwa hapo nyuma. So hata ule jamaa ule mblena angejaribu kwenda kunibeba anze kunigonganisha chini.
Ingekuwa ngumu.
Backup ilikuwa pale. Ai, maboy walikuwa wamekaa. Sasa umejua wale wako jaba wameng'ara, mimi sina. Mimi nimekaa tu pale nilikuwa navuta tu bangi zangu, sasa nikaa naona tu vitu mbili mbili hivi. Lakini watu wako jaba. Watu wako jaba wako na choko. Soda ndio mnaita choko.
Yes.
Hizo soda kuna choko hapo. Mtu amefura, yeye anakuambia stories zingine unasikia unaboeka, jua una. Mtu anakuambia stories zingine unasikia, sasa unaona hii gorofa mimi naweza jenga gorofa hii kitu haichukui milioni, lakini wewe unaona huyu jamaa anadanganya, jua uko jaba. Huyu jamaa jengaje gorofa ya dakika 2? Hii ni jaba.
Bila kokoto.
Sasa ili mdanganyane ili uendelee kukaa hapa, lazima pia uko
Lazima ukuwe jaba.
Nimejaribu kuomba omba majamaa watoi, na alafu umejua pia hiyo kikundi wademu walikuwa wanakujanga kukapo, wademu wameng'ara, manzi wamekapo. Unaona tu jamaa kuna manzi yake hapo, wamefurisha taksi, manzi amefurisha, jamaa yake amefurisha, huyu mwenye ako kanda nyinginya.
Alafu wewe una.
Alafu wewe una umekaza tu ati wewe unataka kukaba tu na ngoja tu pigwe chini. Nikasema haiwezi. Jamaa kaniambia bro, sasa una jaba. Mimi hata sina ya njugu ningekupea. Yenyewe tulikuwa tunapendana, watu walikuwa wanapatiana, lakini hiyo siku sijui nini ilikuwa tu ni shetani, ni pia mimi nipige pige hizo vitu. Niko na jamaa ametoka hivyo, umejua watu wa Lucky Summer walikuwa wakipita hivi, hao ndio walikuwa wanaitwa Masmata.
Shortcut.
Si ndio? Wakiingia hivi kio njia kwetu Riado, hao ndio Masmata, hiyo ndio shortcut. Sasa huyu ndio unang'ara naye. Sasa alifanya mistake akapita hapo mahali tulikuwa tumekaa. Mimi naye ni nani? Nikajijaza ai. Kama bro ndio hiyo jaba. Na yenyewe ilikuwa jaba. Hiyo siku ilikuwa jaba by the way. Juu nilipata kwa ile wallet ilikuwa ya thao 2 I think.
Na simu pia alinipatia.
Ulitumia tactics gani ndio jamaa kupe hizo vitu?
Sasa sile ni kumstua tu. Ai, ile kukaza macho, we leta. Sijui kama sasa inaweza kaza, juu weleta. Nakaza kweli. Nilikuwa nakaza macho hivyo. Akanipatia. Nikaona kwanza jaba ya wizi ilikuwaje tamu. Na nyingine nasikia yes. Hujaiswetia. Saa hizo umeenda chok. Chok yangu sasa si soda sasa. Mimi nimeenda chok, tei na soda nimekamna. Sasa mimi ndio kusema si wale. Sasa mimi ndio niko nayo. Niko na do. Usiku napanga tu kwenda
Reggae.
Ati reggae. Hizo vitu zingine manzee, ma youth, majamaa, wacheni vitu ka hizo. Ndio rise there, but piga raha na pesa yako.
True.
Bana kolora yenye unapiga na pesa yako ni tamu. Yenye umeswetia. Ai. Bro, hivyo ndio venye nilianza. Sasa si ikakuwa tamu. Sasa ikakuwa tunawapiga mchana. Umekaa tu hivi. Wazazi naye bado wajui. Umejua watu wakikuja wanaambia mamangu ati huyu mtoto wako ni mwizi mbaya. Hey, mama ananitetea aje? Juu hajaiona mimi nikiwa kwa nyumba mimi ni mpole, nachota maji, napiga deki, nawasha jiko, napika chai hapo.
Yaani umetulia.
Nimeacha kila kitu. Vyombo nimeosha. Yaani naona mtoto amewajibika hapa. Mtoto mzuri. Lakini nikitoka nje mimi ni mtukutu.
Kweli.
Sasa kitu huyu mamangu pia najiuliza kwa najiuliza. Sirudi lunch.
Na uko tu mtaa.
Na niko tu mtaa. Kazi yangu ni kung'ara. Yeye anaweza enda kazi anioni. Juu alikuwa anaenda kazi jioni. Anioni. Sababu hiyo pia ilikuwa advantage juu naenda na baijaba na kaka huko nje. Nikijua saa moja ashatoka. Narudi wapi?
Unarudi mtaa.
Kwa nyumba. Sana nyanginya kwa nyumba tu. Vile visanga simejua najua kusikia. Tulizifanya mchana.
Kweli.
Ikakuwa hivyo bro. Nikaingilia tei. Mrembo pia akanipeleka spidi tutoke kwa mother, tupange nyumba. Nikapanga nyumba yangu nikaanza life. I think unamjua huyo mrembo. Nikazaa mtoi. Mtoto wangu alizaliwa 2019, kijana. 2019 mwezi wa 6 hapo. Though life was hard. Life ikaanza kuwa ngumu. Unasikia asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu.
Bro, ulimwengu ikaanza kunifunza. Jua niko na certificates, jua nimesoma, nimeacha shule uni. Nimekwambia niliambia mama ati sirudi shule. After ashanipatia do. Niliambia mama mimi sirudi shule. Ai. Ndajipeleka shule peke yangu na pesa zangu. Sasa hizo wizi imeniingia kwa damu bro. Sasa
Na hizi robbery bro mlikuwa mnazifanya in a week, mlikuwa mnafanya robbery kanga daily?
nikaa kila siku. Si ni pesa sasa nichukue simu yako. Nene niuze ulinunua hata thao 10. Mimi niuze 35 tuko wawili ama watatu. Unapata mtu amepata punch.
Tena kesho.
Punch. Hii punch unaweza kana wiki.
Huwezi.
Si tena kesho utapiga roba. Tena kesho kutwa upige roba. Juu ni pesa kidogo.
Na area gani mlikuwa mnapiga operation zenyu?
Sasa si ni mtatu.
Oh, mtatu.
Mtatu hapo tu. Si unapiga mtaji unajua. Hapa mtani nikikimbia niende hivi nikutane na mama nani ananijua mimi ni mtoto wa nani, atanisamea. Haizi kuangusha.
Oh, Kweli.
Huwezi enda area zingine upige huko robbery. Niseme ndio nilikuwa naenda kufika hiyo hatua ya kwenda area ingine. But mimi nashukuru Mungu sikufika hiyo hatua. Unaona mwenye anapiga robbery mtaa bado ni muoga. Ndio najua uja grow up, uja grow kwa hiyo robbery.
Kweli.
Unajua hapa ule ni mama nani. Lakini mwenye nimemnyang'anya sio hii mtaa. Si unajua tu watu wa mtaa pia. So tulikuwa tunanyang'anya wageni.
Kweli.
So wewe si unajulikana, umenyang'anya mgeni. Au watu unaweza geuza ati huyu jamaa alikuwa na doa yangu fulani. Tulikosana naye mahali, nilipita mtaa yake akanigeuzia. Sasa pia mimi nimemgeuzia mtaa yetu. Sasa unaona watu watakurudia eh?
Ground.
Wewe ni mtoto wetu, kumbe wewe uko na sasa wanaona ndio kwa tabia mbaya. Ukienda mtaa yao wanakugeuzia na kuna mahali hata huyu mtu hata humjui.
Kweli. Na kuna siku hata mshaienda mkaangukia hiyo siku manze, mmepiga shughuli mmeivana, mmetoka na doo mzito.
Mimi acha nikwambie tu kweli. Robbery zote nimepiga kuna pesa nishaitoka nayo zaidi ya thao 2.
Dao?
2,000 hakuna.
Kwani nyinyi mlikuwa mnaiba nini?
Sisi tu hizi masimu tu.
Oh. But then, na hiyo time unajua simu zilikuwa zinaibwa ilikuwa gani hizi matulituli?
Matulituli, touch hizi.
Touch ilikuwa hiyo time kweli?
Touch ilikuwa asi nimeanza robbery ile safi ile, sasa nimeanza kuwa mbaya. Si 2017, 2018. Sasa 2018 ndo nimeingilia sasa na ile ubaya sasa.
Juu nakumbuka ile kuna ile time yenye matulituli ndo zilikuwaga mingi most unapata vijana It's either wanauza simu ama wanauza mem.
Time za matulituli ilikuwa 2013. 2013 ndo sasa matulituli hapo ilipatikana niko form 2. Ile nilikuwa muoga. Ile nilikuwa naweza enda na nashikiwa mtu naambiwa ingia kwa mfuko wa search.
Una search.
Lakini mimi siwezi shika, ukiniambia shika kama shika nasema wewe mimi ndio nishike alafu niende nigongwe.
Wewe ni muoga.
So wewe ukinishikia nitakuja ni search. Lakini ukiniambia mimi ndio nitoe order, hapana. Hiyo singekuwa naweza. Hizo ile nilikuwa nasema ile ilikuwa tu uoga. But kila kitu all in all ni rafiki. Sasa nikakwambia bro. Nikaenda nikaoa. Kuoa maisha ikakuwa ngumu. Sasa mzazi pia juu sasa ushamuendi shule. Umeamua uko na bibi wewe sasa wewe ni baba mtu, uko na kwako. So akaniachilia. Hakuna mtu anakusaidia. Ng'ang'ana, si wewe ni mwanaume. Ng'ang'ana. So niliingilia tabia ingine. Nasimama pale kwa road nikiwa na mtu kama wewe Kolo unapita. Ah, Kolo, ni aje manze? Ah, Kolo nipe hapo chwani. Usiponipa tunakosana. Hapo ndio sasa italidi kwa kunyang'anya tena simu. So itabidi ili pia upite kwa usalama wako.
Lazima utoe chwani.
Lazima utoe chwani. Tena nikaingilia tena kuna tabia nyingine tena inaitwa wizi, inaitwa broke.
Broking.
Broking. Hiyo broking pia ni mbaya bro. Unapata mtu amenipatia, si unakumbuka kuna hizi ungekuwa unaweza kuniambia ati unataka kitu nikose. Mtu amekupea oda anataka tulituli, watu wa oda wa tulituli wako hata watano. Oda ya dhiang sijui tulikuwa tunaita dhiang touch, tulikuwa tunaita dhiang.
Dhiang,
Oda ya dhiang sijui mtu anataka dhiang ya sijui 5K, mwingine sijui anataka Unasikia hiyo pesa unasema wa.
Na hiyo masaa una.
Hey, na ule ako na dhiang na vile anakamuoga. Sasa mtamwataka kwenda uzie ule jamaa. Unaona? Hizo ndio vitu zilikuwa zinafanyika. So bro, maisha ikakuwa ngumu. Nikaona niache na maboi, nikuwe mkubwa kidogo. So unajua pia venye una grow, akili pia
Inaendelea ku expand.
Nikaamua hii njia nafuata si nzuri, acha nifuate njia fulani nijitume. Nimeuza hadi Telkom line ili
By the way, kuna time nilikuwa naona ukitembeza line.
Nilikuwa nafanya hizo shughuli ili nijikeep busy. Unajua saa zingine idleness inaweza kulead to something which is unusual. Uko idle.
Na sasa nikuulizaje bro, hiyo time ulikuwa unatembezaje line na hiyo time ulikuwa hukuwa mtu mzuri?
Ndio, hiyo time nilianza kureform reform.
Mtu alikuwa anakuamini aje ndio labda
Nikitembeza line, nilikuwa reform reform, ndio tulikuwa tunatembeza line kwa group, tuko wengi. Hiyo nilikuwa na reform reform. Nilikuwa najaribu pia mimi hiyo maisha. Wenyewe maisha ili upendwe na kila mtu. Unaona? And so nilikuwa najaribu hata mimi ni gain trust kwa community.
Ujitoe kwa ile.
Juu community walikuwa shaacha kuni trust. Hata line yangu sikuwa nauza huku, nilikuwa nauza mahali watu wanijui. So nilikuwa na wengine wakianza kuniona nikitembeza line, at least trust ikaanza kurudi rudi kidogo.
Ukaanza kugain trust,
Hiyo line tena ikaenda hivi, haingizi do.
Na by the way, hizo line huwa msee analipwaga aje? Juu naona watu wengi wanauza line. Utapata kuna wase wa Airtel, kuna watu wa Safaricom na kuna wale wa Telkom.
Ndio.
Hizo zinalipa aje?
Kulipa inalipa according to your subscription. Nikikupea line free, alafu uweke credo, usubscribe. The more utakuwa na subscribe hii month yote, the more utakuwa unatumia line yako. Hiyo pesa utakuwa unaweka bamba, itakuwa natumia, itakuwa ni zangu. Na pia inalingana dealer. Kuna dealers watakwambia we tembeza line, weke credo, mimi nitakuwa nakulipa 7000 ama nitakuwa nakulipa 10,000 Per month.
Per month. Per month.
Sasa hiyo kuna weekly payment inakujanga every week. Hiyo sasa itakuwa inakuingilia. Juu utakuwa unangoja ile monthly salary.
Monthly, yeah.
But kama unategemea subscription, kuna weekly payment inaingianga, but then inaingianga do poa. Hao watu wako na do. Usione hivyo.
Hii kazi iko na do. Unaweza pata mtu anakula hata ki 20. But hiyo kazi ni ngumu, bro. Kutembea kiatu manze every week, hiyo weka tu bei ya kiatu tu every week. Uko tu na do ya kiatu. Juu ni kutembea, pale utembee mpaka Tasia, utoke Tasia uende Mwiki, utoke huku uende sijui wapi, upate.
Uingie Dandora, uingie Kariobangi.
Tulikuwa tunaitembea. Nikatembeza tembeza line, bro. Hapo pia wife akaanza kuona juu tulipatiana hadi sasa mahali pa kupatiana sasa line haingizi. Sasa si unajua tu msichana pia akaanza kuona uleti nini, stress kwa nyumba hivyo.
Mambo mingi.
Depression ndo hiyo. Mi ni mwanaume, mi ni Mjaluo, napenda, sipendi aibu. Na mi ni ule mtu sipendi mtoto wangu anaomba vitu, anateseka.
Ateseke.
So stress ikaniingia. Depression ndo hiyo. Don't allow depression ikushike, bro. Depression ikaingia, nikageuka chizi. I think mliona nikiwa chizi na kimbia kimbia. Nilikuwa chizi ya depression.
Nini ili happen?
Depression. Depression can run you mad.
Ilikufikishaje hapo?
By the way, sijui venye ili happen. Nilikuwa nasikia ni kama watu wanaongea, ni kazi ile shughuli nilikuwa napiganga, nikaa nakimbizwa, nimeiba kitu na sijaiba.
Na hakuna mtu anakukimbiza in reality.
Hakuna mtu ananikimbiza. Na naona mabesti wangu nilikuwa nimeanza kuacha mguu zao, nikawa wanitaki, wananikimbiza. Na hakuna. Na ndio kila everybody's against me, nikawa bibi yangu ananiplay. Na ile bibi yangu hata saa hizo hata yuko hata huko wanauza. Mimi namuona ako kwa nyumba hapa ananiplay ako na mwanaume. So vitu ka hizo. Depression, but it is real. Depression is real. Usione mtu chizi hapo kamchekelea. Mimi kuna siku utapata nachekelea chizi. Kama niko nayo ndampea. Juu mimi nimeipitia najua. Hiyo kitu ni nzito, bro.
Kweli.
Mimi ilinipeleka mpaka stenje.
Ulijipeleka wewe mwenyewe?
Ati niingizwe huko, nilale huko. Nikae huko tu nilale. Depression. Bangu. So kufika stenje watu walinichapa bana maviboko. Wakinitoa mbio. Watu walinichapa. Haya kwenda Ruako. Polisi mwingine alikuwa Ruaraka police station before iende logistic.
Koigi.
Alikuwa anaitwanga Kevo.
Kevo.
So Kevo alishaanzanga ku gain trust yangu juu alikutana na mimi siku nyingine nikiuza line. Akaniambia umeamua kuuza line? Nikamwambia hii ndio kazi. Sasa alianzanga ku gain trust yangu. So kuna stage ameona nimeingia pale mbio nataka niingizwe tena ndani, akaniambia unaingizwa ndani umefanya nini? Toka hapa. Nikikumbuka huko juu nimechapwa.
Umechapwa tena huku pia unaenda kuchapwa.
Tena huku tena nimeambiwa toka hapa. Nikatoka mbio. Nikatoka hiyo stage mbio. Sijui nililala wapi usiku. Benye saa zingine hata udem nataja, udem tuliacha naye. Saa zingine pia huwa namshukuru. Mamake alikuwa anithamini, mamake alichukua mimi ni mwanaume mzuri. Hadi wa leo tunaongea hata kama tulikosana. But wazazi wao, familia yao tuko hivi in touch. Tuko pamoja nao.
Kweli.
Mamake alinishughulikia. Wakanichukua, akapigia mamangu simu. Mamangu bingi ananipenda, akakuja. Vile alipigiwa simu ati mtoto wako amegeuka chizi leo. Kesho alikuwa Nairobi.
Alikuja.
Alikuja. By time kama hii mamangu akafika. Nilipata kama nishaenda kwa kina dem. Nimekaa kwa nyumba tunangoja mama. Nikachukuliwa nikapelekwa huko kwa maombi, kanisa ingine hapo. Nikaombewa. Nikawa nimetulia.
Kwa hivyo ilikuwa serious hivyo?
Ilikuwa serious. Nikapelekwa kwa maombi, nikaombewa. Nikatulia tena nikarudi tu sawa, nikarudi Murang'a kazi. Tulikuwa Murang'a, wakina bro wetu walikuwa wanafanya kazi Murang'a, interior design. Si unajua hao makuzo wangu. So akaniita, tukaenda nao kazi Murang'a. Kwenda Murang'a nikafanya fanya kazi. Nikarudi nikafanya kazi PZ. Sasa mama akarudi home. Ndio maana nikawa nimerudi sasa. Nikarudi nikafanya kazi PZ. Sasa ule bibi yangu tukarudiana. Lakini tukukaa. After 2 weeks tukakosana. Nikatoka hapo. Nilishikwa. Sasa ili niachane na bibi kabisa, nilishikwa juu ya barakoa.
Ile time ya corona.
Nikapelekwa station stenje huko. Sasa kutoka huko stenje kukuja napata sikuwa nimelipa rent. Unajua sasa rent pia manze niko na deni ya rent mwezi 5 bro.
Nikapata landi amefunga mlango na kifuli. Sasa mama mwingine jirani akaniambia, wewe, huyu bibi yako anasikiza na landlord ati ukikuja ufungue mlango, lakini akikuja nafunguliwa. Nikajam. Nikarudi kwa auntie. Nikajam, nikarudi kwa auntie yangu, nikachana naye. Sasa nikaenda EPZ. Nikaanza kufanya kazi EPZ. Sasa na yeye nataka nijikeep too busy. Bana, juu ya stress ya bibi na mtoi. Juu bibi yangu alienda akaoleka kwingi. Na unajua hiyo story. Sitaki kutaja, kwa best yangu tu bado. Hapo tu karibu, so nikipita nao.
Unaona.
So niko na stress, nikaingilia sasa tei. Sasa ilikuwa ni kukunywa kukunywa, siendi kazi, kukunywa tei jaba.
Hiyo ni after ile depression kuisha.
Tei jaba, tei jaba. Hadi wakanianza jina ingine ati Okongo. By the way, mimi nimekuwa na majina mara Obrano Okongo. By the way walikuwa wananiita Brian Okongo. Nilikuwa nakunywa. Nakunywa hadi nasahau kuoga, kukula. Nikaanza kwenda kwa baa ingine hapa kwa Busa. Sina do.
Hizo side za Kariobangi.
So unajua nikafukuzwa EPZ. Juu kuna day nimeenda EPZ kama nimeblack, nimetabika kwa choo. Hey. Nikatolewa saa hizo usiku nirudi home saa 2. So kesho hii kurudi nikaitwa kwa ofisi. Nikachukuliwa nini? Inaitwa clocking, hiyo card. Nikanyang'anywa. Na hivyo ndivyo venye kazi iliisha. Sasa kurudi huku. Sasa bro nikaingilia tei. Naenda tu kwa tei. Kuna baa ingine ile kwa mwalimu. Nilikuwa nashinda huko.
Iko bado mpaka sasa.
Sana shinda huko. Sina pesa, mimi niko tu huko ndani. Jamaa bora ukinisalimia tu hivi. Ah, Brown aje, ai nibaie. Hiyo kunisalimia stress, itabidi unibaie. Hadi mawaiter wakaanza kuni undergrade. Te wewe unakaaje? Wewe ni mwanaume aina gani? Siku moja tutasema wewe ni mwizi tukupige. Kwa hiyo kila siku asubuhi uko hapa. Hauendi kazi. Watu wakinunua pombe lazima wakubaie.
Ubaiwe, eh.
Wanatoka hapo jioni kama umelewa. Wenyewe waliniambia ukweli. But pia nawashukuru. Hiyo kunitusi hizo zote, madharau zote zenye watu walikuwa wananifanyia ilinisaidia.
Kweli.
Niliamua nikakosa kazi, nikaanza tena kurudi kwa kuzo. Kuzo akaniambia, wewe pombe yako ndio inafanya nisikuite job. Nikikuita kazi utalewa. Unalewa vibaya.
Kweli.
Yaani nalewa hadi nikaanza kuwa mchafu, hata kuoga siwezi. Hata kusugua meno siwezi. Ukiona tu hivi unaona meno imebadilika. Ni pombe. So bibi ya kuzo akaambia bwana yake ati mpe tu last chance. Mimi nikaenda huko na mentality ngapi? Moja.
Moja.
Aim yangu ilikuwa tu moja. Niende kazi one week, nirudi ushago kwa wazazi wangu.
Uende start fresh.
Niende nitafute maisha fresh. Ikishindikana, naweza advise mtu rudi uanze na nyumbani ndio come up tena.
Kweli.
By the way alinipea chance, tukaenda Murang'a 2 weeks. Wiki ya kwanza nikanunua simu. Wiki ya pili nakumbuka tulitoka Murang'a saa 4. Tulifika Nairobi hapa saa 3 za usiku. Sikulala. Hiyo siku nilitoka nikaenda Machakos, nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani keshoe, mama kani welcome. Wazazi wakani welcome home, wakanichinjia kuku. Prodigal son amerudi.
Amerudi, aha.
It was like I'm the prodigal son. Nikaambia mama, mi yangu na Nairobi imeisha. Hiyo ilikuwa 2021. Nisema yale Nairobi imenifunza, yenyewe ulimwengu imenifunza.
Kweli.
Imeisha. Mama akaniambia sawa, mimi hapa ni kwenyu. Kwa kukako pale kuna nyumba rooms mingi, enda utengeneze room yako. Tutakuwa tunalima kenye nimepika utakula uende ulale. Pia mimi naye sikuenda kukaa. Nikaanza kuapply juu si nimesoma. Niko na certificates za form 4. Nikaanza kuapply hizi mashule zenye ziko nyumbani. Uzuri Mungu akanifungulia, nikapata kazi ya kufunza. Nikafunza. Mama pia alikuwa na pesa yake kidogo. So nikufunza funza, nikafunza term 1, term 2, term 3. Term 3 kenda kuisha hivi. Juu watoto walikuwa na perform. Mtu akadvise mama nipeleke kwa bana, maisha ilinisukuma to the wall. So mimi nilikuwa kama bandera. Mali nimeambiwa enda hivyo, huko ndio naenda.
Huko ndo mahali unaenda.
Enda hivi, huko ndio mahali naenda.
So mama akaniuliza, "Brian, unaweza rudi shule?" Nikasema nilikuwa natamani uniambie hivyo. By then nilikuwa natamani.
Hiyo saa kurudi shule kidato ama?
Ah, college. Juu sababu ni mwalimu. Nikamwambia nilikuwa nataka hata nipelekwe nisome kufunza nursery. Juu nimechoka. Sina kitu nimesomea. Nilienda uni sikumaliza. So siwezi sema mimi ni analytist juu nilikuwa nafanya analytical chemistry uni. So siwezi sema mimi ni analytist, sikuimaliza. Niliacha third year. So maisha imenigonga. Tumeachana na wife, ameenda kaoleka kwingine ambapo nili accept. Nikakubali mi by the way hadi wa leo namwishingi maisha mwema. Mi namwishi maisha mwema. Nafurahia nikiona bado anaendelea.
Mambo
But mi naye bado siwezi oa sahi.
Mbona?
Yale maisha ilinifunza bado acheni nipumzike.
Kweli.
Siwezi saizi baba.
So after vile ulitoka huku ukaenda ukastart a new life ushago.
Nilienda nikaanza maisha ushago. Nikaanza kufunza. Na venye mama aliniambia unaweza rudi, hata sikuacha malize. Unaweza rudi, ndio naweza rudi shule. Utanipeleka? Mama pia akafungua akaniambia this time usiniaibishe. Nikasema mama, sitakuaibisha.
Na sasa hiyo time unaenda ushago, vitu zako za nyumba za Nairobi zilikuwa wapi?
Huyu siliachia wife na kila kitu kwa nyumba. Sasa si akahama anaenda kwa bwanake mwingine.
Oh, alienda nazo.
Hakuenda nazo, aliuzia jirani.
Oh.
At a cheaper price. Kama bado niko huko hata nilisikia ameuza. So haikuniuma sana.
Uka accept, aha.
Nili accept. Juu hata mi by that time akili nilikuwa nimeweka kwa pombe. Nilikuwa nakunywa pombe bro. Nikiamka asubuhi ni pombe. Na nimeteseka, nimelala kwa mavibanda, nimelala hadi kwa choo. Juu sasa hadi familia iko inanitaka. Nilikuwa nakunywa pombe vibaya.
Juu labda unapata hata mzazi pia mother, unajua kwa family, kwa family mother ndo usikizia mtoto sana.
Hadi nilikuwa na by the way, mi nasema kutonitaka kwa familia ilinisaidia pia. Walikuwa right. Juu hata mi kuna saizi tabia zingine huwezi fanya. Hata kama ni best yangu, kuna tabia zingine unaweza fanya na kuacha. Na hivyo ndivyo inakuacha.
Kweli.
So walikuwa right. Walikuwa right. Nimelala kwa ma vacant room. Huku nikipata vacant nalala. Familia imenifukuza na kanjaa. Hiyo ndio maana hata hizo ndio vitu zilini inspire nikipata do tu kidogo hivi niende kwetu.
Kweli.
Nilikuwa naomba tu hata mtu anipe hata 1000. Nipande tu gari niende nyumbani. So ndio maana nilipata hiyo opportunity nikaenda kwenda nyumbani ilinisaidia bro.
Ukaenda ushago.
Saizi ama teacher, professional teacher wa CBC.
Si hata nimeshangaa man ukiniambia.
Nimesomea CBE 3 good years at Kaimosi Teachers Training College.
Kwa hivyo vile ulirudi ushago ulienda ukafanya course.
Venye nilirudi ushago nilifunza for one year. Nikinunua nunua vitu zangu one two, nikijaribu ku prove wazazi that Mui amekuwa mwema.
Equipments.
So nakumbuka kuna methali nasema Mui wa mwema. Sasa mimi nilikuwa Mui. Sasa nimeamua kurudi mwema.
Mwema. True.
Ingawa wazazi walikuwa na doubt, but nilikuwa nataka niwaprovie that I'm changed person.
True.
So bado nilikuwa nakunywa pombe. Siwezi kudanganya ati pombe sikunywi, but niko on a control way. Si kama ile kitambo. So nikafanya fanya profession yangu. Nikakunywa, by then nilikuwa nakunywa pombe ushago. Nilikuwa nakunywa pombe before niende class, naenda kwa glass kwanza, naingia.
Ndio ingie chuo.
Lakini delivery nilikuwa deliver ilikuwa iko juu. Headmaster akaniambia maneno ingine. By the way, kitu ili accelerate mamangu tena kunipeleka course. Matusi tu head teacher pia Mr. Daly aliniambia, "Uona tusumbua hapa na una hata TSC number." So nikaenda nikaambia mama ati Mr. Daly ananiambia ati nasumbua na sina TSC number. Mamangu akaniambia, anaongea hivyo na wewe ndio umefanya sasa jina ya shule inasikika. Anaongea hivyo. By then nilikuwa nafunza Kiswahili na hesabu. Na hata sasa nafunza Kiswahili hesabu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili hisabati.
Wa primary.
Wa primary mpaka JSS. Sa venye alinitusi hivyo, hiyo kitu ilikasirisha mamangu. Mamangu akanichukua tukaenda Bondo Teachers Training College. Wakasema ati certificate yangu iko yenye naweza kalia ya diploma in primary teacher college.
Mimi by that time walikuwa naangalia requirements, but I qualified. Walikuwa naangalia 5 C's, but with me I had 6 B's. Mi certificate yangu nilikuwa na 6B. So nilipita, hata nilikuwa nini ya kwenda uni.
More than.
Hata walikuwa na advice, "Mom, si umpeleke uni." Mama akasema alishaenda uni. So hata before mama jibu, mimi ndio nilikuwa nasema sitaki uni. Mimi nataka hapa.
Kweli.
Najua life ya uni ili ni drive into a miserable life. Si ati uni ni mbaya, but mimi kitu naweza advise watu, peer pressure ni kitu ingine mbaya.
Kweli.
By then nilirudi venye nilichukuliwa tukapelekwa transfer na Bondo wakanitransfer Kaimosi. Nikaenda Kaimosi, nikaadmitiwa, nikaanza shule, nikaanza kusoma. Kwanza kusoma hapo nikiingililia hizi mambo za drama. Sasa mimi naandika play na direct, naweza direct script mpaka iende. Naweza direct.
Na sasa bro, since uliamua change, kuna wale mabeste najua umerudi Nairobi sahii wanakuonaga mtaa, huwa wanakuchukuliaje?
By the way, wengine wanachukua kuna best yangu mwingine aliniambia, "Unaringa siku hizi juu uko na pesa." I don't have money, my friend. I've not made it. Sasa nimekuja kwanza from scratch. Hata mtu akionekana na avoid, I'm not avoiding anybody. They're still my friends because we grew together. But the class has changed in that my profession does not allow me.
It's different.
My profession does not qualifies me to be their company. But they are still my friends.
Kweli.
So asinichukulie kwa ubaya, ni venye profession ndio imenieka hapo.
Ndio different. Kweli. Na unadhani hapa hivi mtaa bro, juu wewe umekaa mtaani, umekaa Nairobi, umeona mtaa, behavior ya mtaa ya Kariobangi inakaa same kukuwa na behavior ya Kariadudu na River vijana. Si unajua behave same. So wewe unadhani ni peer pressure, yani ni challenges gani mayouth wanapitia hapa nje ndio inapoteza mayouth hapa nje?
First and foremost, mi nasema nikielekeza kwa kamera. Wanasiasa, tafadhali tafadhali muache kututumia. Kama unakuja kutafuta kura kwa ground, stand with your manifesto. Na youths pia wasikubali wachezewe na pesa. Ati mtu akuja mwage pesa alafu umpigie kura. Akishaenda huko tumuoni, tunakuja tunamuona baada tena ya miaka 5 anakuja kutuomba kura. Hiyo ni kitu mbaya. Hiyo ndio kitu inatuuza sisi mayouths. Anakuja na mwaga pesa, na mwaga pesa, mnapigana, ah, oi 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 oi. Ah, ndawaletea mradi nini nini nini. Haya, akishaenda kule mradi ikitokea, unapata hiyo hizo mradi kuna watu wenye wameweka kwa mguu wao au wanapatia mradi watu wengine wenye hata si wa hii mtaa.
Akishawahi ni hivyo. Kweli.
Hivyo basi unapata mradi mingi watu wa mtaa wasaidiki kwa hizo mradi.
Hawapati.
So mimi kitu naweza sema, wanasiasa wanaoongoza ghetto wasituchukue kana kwamba hatuna akili. Ghetto iko na youths wamesoma sana, na ghetto, by the way, in ghetto kuna watu akili zao ni sharp, na if you can unite ourselves as learned people, wale wenye tumebarikiwa kupiga hatua kidogo kwenye masomo, tushikane to create one thing, I think we can do something great.
Ndo kuna kile. Yeah. Better. True.
Tusionyeshe ubabe ati sisi maboi wa Osop, maboi wa Oriad wezi tuambia, maboi wa River wezi tuambia. No, we are youths, we are under one ghetto nation, we are under one Kenya. Let us not fight.
True.
These fightings za kila mara tu watu wanarushiana mawe haifai. Ubabe haufai. Tupiganeni kwa kuangalia mfuko yetu na yale tunayoendelea nayo economic wise.
Kweli.
Wacha nikupige na kazi bidii yangu. Bidii yangu imefanya nimenunua Harrier. Sio nimekupiga?
Kweli.
Wewe huna. Na nikikuja nikupige na panga. Na wewe pia unikate na panga, nani mjinga?
Ni hasara, ni hasara.
Tumekatana, tumeuana. Kesho ilikuwa tutengeneze hatua fulani tufanye na wewe, lakini ujinga tumeleta ujinga yetu, badala tukae chini tutatue kitu tunaweza tatua, tuseme hivi tufike kwa suluhisho, alafu tufikirie kitu kingine ya maana, sisi tunapigana.
Kweli.
That's a nonsensical thing, very soda.
True.
Na hiyo ndio maana na mimi ni mwalimu wa CBC na sijatafuta kufunza kwa mtaa wangu. Hiyo kitu si ati napenda. Mimi nilikuwa natamani nipate shule naweza funza kwa mtaa. Juu mimi hiyo CBC nimesomea miaka 3 na hata Naenda kugraduate mwezi wa 9, naenda kuvaa kofia. Mwezi wa 9 results zangu zishafika, hata certificate nimeambiwa zishafika. And I had got credit 4 of 65 points. I was among the best.
From a criminal to an educated person.
I'm educated. I'm a professional teacher. I'm a teacher by profession.
Kwa hivyo Mungu wako. Kwa hivyo hata hao mayouth hapa mtaani wakiamua wanaweza change.
Ndio nimekwambia change begins with you. Usingoje mzazi wako akuja kuweke chini ya kuchange. Kwanza acha nikwambie, ukiongelesha mtu a change, ata change. Ata change.
Ni amue.
Kama hajaamua, siwezi ambia mtu, but there is still chance. There is still chance. There is still time. Usione miaka yako imeenda ati huwezi change. You can change and you can grow.
Kweli. Yeah, so bro, tukimalizia show, sijui ni challenges gani ushaipitia from ile time ulikuwa kwa crime mpaka sahii.
A lot of people do change. Yeah.
What's the biggest challenge yenye ushaipitia?
Challenges nimepitia ni mingi, bro.
The big one.
Kama hiyo depression, nimekuwa chizi. So the big one yenye nilipitia most ni ile kulala nje, sina makao, kukula shida, nakutana na waizi saa zingine wananigonga, wananivua hadi nguo, natembea na boxer. Wait, nimetembea na boxer huku juu ya ulevi tu. Bro, nimejaribu life, nimejaribu hata kuingilia mambo na usanii, nimejaribu talent. Tulijaribu hata Maserekta TV.
Imeshindikana.
Si ndo tulianza na Maserekta?
But then Maserekta unajua ilipotea.
Si ndio? Maserekta tulianza na Maserekta. Wakanitoa Maserekta juu by then nilikuwa nalewa. Naenda show, training, rehearsals ka nimelewa. So walikuwa ni kama I'm not serious.
Hauko serious, yeah.
By then I was not serious by that time. But after I've experienced the challenges, I've decided to be serious with life. Ile time nilikuwa naweza pata pesa naenda kubuy jaba Ngara kilo 1. Ati nakuja kufurahisha watu mtaa. Ati napatia mayouth na waita tunaenda kwa pub na wanunulia mzinga. Saizi kwa ule mtu ananiona, forget it. Siwezi nifanya kitu kama hiyo sahi. Sahi ni to focus. Kuja kwangu ati kuna unataka kurudi shule ama kuja kwangu ati kuna mali ni kulipia hata rent ama nini nini, I can pop in. But usikuje kwangu ati nimepata salary nikubuyie jaba ama nikubuyie mihadarati. Mimi mali mihadarati imenieka, yale mihadarati imenionyesha, siwezi tamani mtu aende kwa ile life nilikuwa. Siwezi.
Kweli.
That's why hata nimefurahia sana. Umefanya nimezungumza roho yangu.
Kweli. Yeah, so sisi tunashukuru sana time yako.
Na hata before nimalize, hata nilikuwa Mombasa. Hii course nimefanya, nimetembea. Naitwa kila mahali. So do something great yenye inaweza kusaidia.
Yenye
Na kwa wale wenye hawaja join, wenye hawajachagua course, choose course wisely. Usifanye course tu juu umepata grade A plain. Choose kenye itakusaidia mbele, yenye ukishamaliza course yako usikae. Choose kenye itakusaidia.
Kweli.
And that's why I normally prefer education. Mi naweza advise mtu, walimu hakuna siku ndakosa kazi.
Yeah. Kweli.
So thank you. Cool.
Yeah. So si pia tunashukuru sana kwa time yako. Anytime una feel kuja hapa, this is home. Si ndio?
All right, thank you. Thank you.
Yeah, so tunashukuru sana kwenye wamewatch, wamekeep time yao till now. Usikose kuwatch video yetu next. Tutawaletea vitu bado different, vitu new, na make sure umesubscribe ukiwa viewer mgeni ndio tuendelee pamoja, si ndio? Yeah, so until next time, God bless.
Haya.